Kwenye eneo la vita vya kiroho
In the area of spiritual warfare,
yako maeneo matatu ambayo Mungu anataka tushughulikie,
there are three areas that God wants us to deal with.
na maeneo haya ni namna damu ya Yesu ina uhalali,
In these areas is the way the blood of Jesus has legality.
na si tu uhalali, namna damu ya Yesu ina nguvu
Not just legality. The way the blood of Jesus has power
ya kushughulikia eneo la kwanza.
to deal with the first area.
Eneo la kwanza, tutaangalia maeneo matatu.
We shall look at three areas, but the first area,
Eneo la kwanza, vita ya viti vya enzi.
the war of the thrones.
Lakini kipengele cha pili cha vita ni nguvu na uhalali wa damu ya Yesu katika kushughulikia malango.
But another part of the warfare is the power and the legality of blood of Jesus in dealing with gates.
Yaani namna ya kufanya vita vya kiroho kwa damu ya Yesu kushughulikia viti vya enzi, na namna ya kufanya vita vya kiroho kupitia damu ya Yesu kushughulika na malango.
How to do warfare by the blood of Jesus to deal with the thrones, and how to do spiritual warfare by the blood of Jesus to deal with the gates.
Hilo ni eneo la pili tutalishughulikia.
That's the second area we shall deal with.
Eneo la tatu ni vita vya kiroho dhidi ya roho zilizovalishwa kwa watu.
The third area is the spiritual warfare against the spirit that are worn to people.
Kuna watu ambao hawakuchukii
There are people that they do not hate you and they do not word with you.
wala hawana neno na wewe, lakini shetani alichofanikiwa ni kuwavalisha kitu: rejection,
But what Satan has been successful is to wear you something. Kukataliwa,
hatred.
chuki.
Unaweza ukashangaa hata ni mume wako lakini anakuchukia tu.
You might be surprised your husband, but he hates you.
Ni ofisini watu wanakuchukia tu.
In the office, people hate you.
Na ukiwauliza jamani, kwani na shida gani? Huna shida yoyote.
When you ask them, what's the problem? They say you have no problem.
Ndio maana nimekuambia kwenye hivi vita vya kiroho hatushughuliki tu na mapepo, tunawachukua na wanadamu tunawaleta rohoni, tunawavua walivyovalishwa, tunawaacha katika uhalisia wao.
That's why I told you in this spiritual warfare, we are not just dealing with demons. We take also men, bring them to the spirits. We take them away what they've been covered with. We leave them in their reality.
Mwanadamu anaweza akavalishwa roho, kwa kweli hana neno na wewe, hana hasira na wewe, but it come automatically hakukubali.
A man can be given a spirit. He has no problem with you. He has no anger with you. Lakini inakuja tu. He doesn't agree with you. Does not accept you.
Watu wanainua vita na wewe, unajaribu kuomba hata msamaha hawakuelewi.
People raise war with you. When you ask them for forgiveness, they don't understand you.
Unajaribu kuongea, unajaribu kujitahidi kama binti, kama mama, kama mwanaume, unajitahidi we, hawaelewi
You try to speak. You are trying as a man, as a woman, you try. They don't understand.
namna ya kutumia damu ya Yesu
The way to use the blood of Jesus to deliver
kuwafungua wale waliovalishwa roho ambao wanainuka kinyume na maisha yao bila hata wao wenyewe kupenda.
those that are given spirits that are raising against your life without themselves liking it.
Yaani kuna watu wanaweza kufanyia vituko.
People can do things to you themselves.
Halo, wao wenyewe hawapendi, hawataki, lakini kwa sababu wamevaliwa, kuna roho zimewavaa.
They don't like it. They don't want it. But because there is a spirit that is upon them,
Lazima ujue kufanya vita kwa damu ya Yesu, kushughulika na hizo roho.
you must know how to do spiritual warfare to deal with these spirits.
Ndio maana Biblia inasema kila pando ambalo baba yangu hakulipanda litang'olewa.
That's why the Bible says every plant that my father has not planted will be uprooted.
Sasa leo tunaanza nguvu na uhalali wa damu ya Yesu Kristo katika kukushindia vita ya viti vya enzi.
Now today, we start the power and the legality of the blood of Jesus in,
Wako watu ambao vita zao
there are people that their warfare
ni vita ya viti vya enzi.
is the warfare of the thrones.
Viti vya enzi vimewashika,
The thrones have tied them.
viti vya enzi vimewazuia.
The thrones have stopped them.
Wana wa Israeli walipotaka kutoka Misri
Wait. The Israelites, when they wanted to go out of Egypt, going to Canaan, look,
kwenda kwenye nchi ya ahadi, angalia, Mungu alifanya vita na Farao
God waged war with Pharaoh with 10 plagues.
kwa njia 10 na ngapi? 10, si ndio? Mapigo 10, si ndio?
10 plagues.
Farao hakusikia pigo la kwanza,
Pharaoh did not hear the first plague.
Farao hakusikia pigo la pili, Farao hakusikia pigo la tatu, Farao hakusikia pigo la nne, Farao hakusikia pigo la tano, Farao hakusikia pigo la sita, Farao hakusikia pigo la saba, wala la nane, wala la tisa.
He did not hear the second. He did not hear the third. He did not hear the fourth plague. He did not hear the fifth one. He did not hear the sixth one. He did not hear the seventh or the eighth or the ninth.
Pigo la 10, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, sasa ninaenda kufanya kitu katika nchi ya Misri.
But the 10th, the Bible says, the Lord told Moses, now I'm going to do something in the country of Egypt.
Nitapiga mzaliwa wa kwanza mpaka yule aliyeketi katika kiti cha enzi.
I'm going to beat the firstborn until the one that's seated on the throne.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Kilichokuwa kinazuia wana wa Israeli wasitoke ni mamlaka ya viti vya enzi.
What was stopping the Israelites not to go out is the authority of the throne.
So Mungu anapotaka kushughulika kuwatoa watu awafikishe kule Mungu anapotaka waende, kulikuwa hakuna namna zaidi ya kushughulikiwa kwa kiti cha enzi.
So when God wanted to deal to take these people out, to take them where he wants them to go, there was no any option than to be dealt with the throne.
With the throne.
Wako watu wameokoka lakini wana vita na viti vya enzi.
There are people that are born again, but they have battles with the thrones.
Na nitakuonyesha alama ni nini.
And I shall show you the sign.
Wako watu hapa.
There are people here.
Leo dada mmoja amekuja ofisini kwangu, nusu nilie machozi.
Today, one sister came. I almost cried.
It was almost I cry. Do you know why?
Kidogo tu nilie.
Kwanza sikuwa na appointment naye.
I had no any appointment with her.
Amekuja na watoto wake amewashika mkono.
She came with her children.
Protocol anajaribu kumweka pembeni, anasema mimi siwezi kukaa pembeni, nataka mtumishi anione.
Protocol was trying to put them aside, but he wanted to see me.
She's an intercessor.
Ni mwombaji.
Akasimama pale. Wakati napita nikamwangalia, nikamwambia mama una shida gani?
As I was passing, I looked at her and I said, what problem do you have?
Akasema mimi nimekuja, naomba unisikilize. Nikasikia mwambie akufuate. Nikamwambia nifuate.
God told me, follow me.
Akaja na mimi ofisini.
He came with me to the office.
Alipofika ofisini akaanza kunielezea mapito anayopitia,
When she came to the office, she started to explain to me the way that was passing through things, how Satan was attacking her husband, the children.
namna ambavyo shetani anapiga mume wake, anapiga watoto wake. Watoto usiku wanaota wanatafuna, wanakula.
The children, they dream they're eating at night.
Haelewi maana yake ni nini.
She doesn't understand the meaning.
Namna adui amewafarakanisha, amefanya vita kwenye ndoa yake.
How the enemy has made them have conflicts. He has battled with her marriage.
Nikasikia sauti inaniambia kumkomboa kwenye vifungo na viti vya enzi.
I heard a voice telling me, delivering her from the bondages of thrones.
Wakati Mungu ananifundisha kuhusu somo, nikamchukua nikamwambia njoo.
When God was teaching me about the subject, I took the woman and told her, come.
The moment I started to pray, roho ikajifunua ya hasira sana ndani yake.
Ile nimeanza kuomba tu, a spirit revealed itself with anger.
Ikasema hivi, nani alimwambia aje aolewe kwetu?
And it said, who sent her to come to be married to us?
Hata huyu mtoto nilitaka nimuue.
Even this child I wanted to kill.
Anajidai kuombaomba.
She pretends praying.
You know what?
Unajua nini?
Roho ya mama mkwe
The spirit of the mother-in-law inside this woman.
ndani ya mama yule. Sasa watu wengi mnafikirigi shida ni hao mama wakwe mlionao.
So the problem, you think they are mothers-in-law.
No. Shida ni viti vya enzi wanaovitumikia.
The problem is the thrones that they are serving.
Wako watu hapa ama wengine wanifuatilia kwenye mitandao, wamejikuta kwenye familia ambayo ina viti vya enzi.
There are people here, others following social media.
Siongelei madhabahu hapa.
They found themselves in the family that they have thrones.
Here I'm talking about the throne.
Nazungumzia viti vya enzi, sio madhabahu.
Madhabahu yenyewe iko submissive kwenye kiti cha enzi,
Altar iko chini ya viti vya enzi.
but it's above altars.
Iko juu ya madhabahu.
Wako watu wameokoka lakini wanateswa na vita ya viti vya enzi.
There are people that are born again, but they are tormented by the warfare of thrones.
Na mara nyingi watu wa namna hii vita vyao huwa havikomi.
And most people like this, their warfare do not cease.
Kama wanafikiria ndo wakati wa kurelax, wanashangaa kitu kinajiibuka chenye nguvu zaidi ya kile alichokuwa anapambana nacho.
If they think it's time now to relax, something erupts powerful more than the one they were fighting for.
Yule mama anaongea na mimi kwa hasira, anaambia huyu binti anakuja kwenye familia yetu, anataka kuharibu, anakuja kwenye familia yetu.
That woman was speaking to me with anger. He told me, this young lady, he comes to our family and she wants to destroy in this family.
Hawa watoto ni wa kwangu, ni watoto wa mwanangu, naweza nikawala anytime.
These children are mine. They are for my child. I can eat them muda wote.
Wakati namsikiliza, Bwana akaniambia vita ya viti vya enzi.
When I was listening to her, the Lord told me, warfare of the thrones.
Huyo unayepambana naye sio mtu
The one you're fighting with is not a man, nor altar.
wala sio madhabahu, vita ya kiti cha enzi.
It's the warfare of the thrones.
Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa,
And all the firstborns in Israel will die.
tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi.
From the firstborn of Pharaoh, who sits on his throne.
Yani siku Mungu anashughulika kuwatoa Israeli usiku wa kutoka, alihakikisha hiyo vita inagusa mmiliki wa kiti cha nini.
The day God was dealing with Israelites, he made sure that that battle touches the one in the throne.
Farao alipoona hichi kitu akawaambia Israeli, sasa nendeni.
When Pharaoh saw this thing, he told the Israelites, now you go.
Ina maana Farao alikuwa hajui kwamba kuna hasara kubwa.
It means Pharaoh did not know there is a great loss.
Wabashiri wake walikuwa hawajaonyesha.
All his men did not know.
Lakini kuna kitu kinachoitwa vita ya kiti cha enzi.
But there's something called the warfare of the throne.
Watu wameokoka lakini wana vita na viti vya enzi.
People are born again, but they have warfare in the throne.
Hawana amani, hawana furaha, wanajitahidi kwa nguvu zao zote.
They don't have peace. They don't have joy. They struggle with all their abilities.
Wanatamani siku moja Mungu awatoe kwenye mateso wanaopitia.
They desire one day God to take them from their afflictions.
Au wengine yamkini hawaoni vita kwenye mwili wa damu na nyama, lakini kuna kitu kinawazuia, kuna hali inapambana nao.
But others, they don't see warfare in physical. But there's something stopping them. There's a situation that is fighting with them.
Ili Mungu awatoe Israeli Misri, ili mlazimu kwanza akiguse kiti cha enzi cha Farao.
For God to take Israelites Egypt, it made him to touch the throne of Pharaoh.
The day he touched that throne, it's a day Israelites were released to their destiny.
Siku amegusa hicho, ndio siku Waisraeli waliachiliwa.
These remain days, God will touch certain thrones.
Hizi siku zilizobaki, Mungu atagusa viti vya enzi fulani fulani.
I'm sure to you, Mungu anaenda kushughulika na viti vya enzi.
Ninakuhakikishia, God is going to deal with the thrones.
Nitakuonyesha hapa viwango vya viti vya enzi.
I will show you the dimensions of the thrones.
Viti vya enzi vimeharibu huduma,
The thrones have destroyed ministry.
zimeharibu vizazi na vizazi,
They have destroyed generations and generations.
mpaka Bwana alipogusa wazao wa kwanza
Until when the Lord touched the firstborn
wa viti vya enzi vya Farao, ndipo walipotoka.
of the thrones of Pharaoh, That's when they came out.
Unajua kwa nini?
You know why?
Na kwa nini Mungu aliamua kuwaua?
Why God decided to kill them?
Na kwa nini usiku huo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, usiku huu pakeni damu kwenye miimo ya milango yenu?
And why God told the Israelites to apply blood in their doors?
Kwa sababu hiyo ni siku ambayo Mungu anashughulika na viti vya enzi.
Because the day God was dealing with the thrones.
Hakuna namna kiti cha enzi kitanyanyuliwa bila damu, na hakuna namna kiti cha enzi kitashushwa bila damu kumwagika.
There's no way the throne can be raised without blood. There is no any throne will be taken down without blood.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, usiku huu nitapita, nitapita kushughulika na wazaliwa wa kwanza, hata yule mzaliwa wa kwanza aketie kwenye kiti cha enzi cha Farao.
God told Moses, tell the Israelites, this night I will pass. I will pass to deal with the firstborn. Even the firstborn that's seated in the throne of Pharaoh.
Lakini waambie wana wa Israeli, for them to be safe, chinjeni kondoo,
But tell the Israelites, ili wawe salama, you kill the lamb.
na huyu kondoo mtapaka kwenye miimo ya milango yenu, ili muharibu atakapokuja.
And this lamb, you shall apply the blood on their doors to destroy. When the destroyer comes, he will pass through your houses.
Atapita kwenye nyumba zenu, maana waliachiwa kwenye Misri nzima.
Because they were released all Egypt.
Waliposhuka Gosheni, wanaona kwenye milango damu, wanapita, wanaenda kushughulika na viti vya enzi.
When they came to Goshen, they saw blood, they passed. They go to deal with the thrones.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand.
Unaposema Mungu aligusa mzaliwa wa kwanza wa Farao, hata aketie kwenye kiti cha enzi cha Farao, haumaanishi mtu, unamaanisha mrithi.
When you say God has touched the first Pharaoh, you doesn't mean a person. It means the heir.
Jina Farao sio jina.
The name Pharaoh is not a name.
Jina Farao ni cheo.
The name Pharaoh is a title.
Viti vya enzi vinaweza kuzuia huduma, vinaweza kuzuia ndoa, vinaweza kuzuia watoto, vinaweza kuzuia biashara.
The thrones, they can stop ministry. They can stop marriage. They can stop children. They can stop businesses.
Mungu akitaka utoboe, lazima akushindie kitu kinachoitwa viti vya enzi.
When God wants you to make it, He'll make you overcome the thing that is called the thrones.